Jumatano nzuri kabisa tarehe 22 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kusaka rekodi katika ngao ya jamii wakitaka kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo. Ni pale watakapopambana na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam hapo Septemba 25 jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema ABC Savio fainali ya wababe RBA. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga litakufa jitu. Ni hapo atakapopambana tarehe 25 mwezi wa 9 2021 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ishara ya kufungua ligi kuu Tanzania bara mchezo wa ngao ya jamii. Kunenge mgeni rasmi usiku wa Ruvu Shooting. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Dr. Tulia aeleza sababu za kuhamisha tamasha. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema kocha biashara aichekelea Simba. Ni katika mechi yao ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, biashara wakisema kuwa sasa safari hii Simba hawatoki huko Karume katika mchezo ule wa ufunguzi. Tanzanite yaifuata Eritrea. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasema Yanga haitoki ngao yetu. Wenyewe wasema tupo fiti njooni. TFF yatangaza kuziona buku 10 huku ikieleza namna gani. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari zaidi nasema vigogo hivyo vya soka nchini vitakutana Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na baada ya mchezo huo wa kuwania ngao ya jamii msimu mpya wa ligi kuu 2021-2022 utakuwa umezinduliwa rasmi, ambapo utaanza Septemba 27 mwaka huu. Habari nyingine katika gazeti nasema kesi Morrison Yanga mtifuano mkali FIFA. Tuchel aiona injini ya Kante Chelsea. Na gazeti linapambwa na habari picha Simba Sports Club wakiwa wameingia mkataba wa shilingi milioni 300 wa mchezaji bora kila mwezi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema ubishi tambo Simba Yanga vihamia ngao ya hisani, vigogo wapeana tahadhari, tiketi zaanza kushambuliwa. Habari nyingine nasema hukumu kesi ya Yanga Morrison sasa Oktoba 26. Ni mwendo wa danadana tu kama kawaida. Simba Sports Club wameingia mkataba na Aluminium. Gazeti linapambwa na habari picha ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Badra Gonzalez kushoto katika gazeti akikabidhiwa mkataba na mtendaji mkuu wa kampuni ya Emirates Aluminium Deogratias Marandu baada ya pande hizo mbili kusaini mkataba wa shilingi zaidi ya milioni 300 utakaodumu kwa miaka miwili kwa ajili ya motisha kwa wachezaji. Na habari nyingine nasema Azam watangazia vita ligi kuu bara. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga zachambuliwa. Manne, idadi ya mataji ya ligi kuu Tanzania bara Simba iliyochukua mfululizo. Habari nyingine nasema Suarez Griezmann wakingiwa kifua. Habari nyingine nasema Tembo Warriors waingia kambini. Molinga Obrey Chirwa wampa mzuka Morocco, kocha wa Namungo FC.
Habari nyingine nasema Aucho Juma Mayele dimbani ngao ya jamii. Wale ambao hawakuonekana katika mchezo wa kimataifa sasa katika mchezo wa ngao ya jamii watakuwepo kwa kuwa mambo yamekaa vizuri sasa. Gazeti la Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema uamuzi kesi ya Yanga Morrison Oktoba 26. Habari nyingine nasema Sancho atabiriwa makubwa ndani ya Manchester United. TFF maandalizi yakamilika mchezo wa Simba na Yanga. TFF akisema kwamba kila kitu kimekamilika kwa ajili ya mchezo huo. Lifahamu taifa ambalo mwaka una miezi 13. Taifa gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari kubwa inayosema Juma asema tunawapiga, aisoma Simba ikipigwa da, adai Jumamosi freshi, amtaja Chama, sema kwamba lazima kieleweke. Na habari nyingine sema makocha waibua mapya ya Kanouté, wamtaja Luis na Mkude. Kombe la ligi ni Manchester United versus West Ham United huko nchini Uingereza kuanzia saa 2:45 usiku leo. Rekodi ya Yanga inavunjwa Jumamosi. Arsenal waambiwa vumilieni. Tavumiliana mpaka lini? Gazeti Mwana Sport katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema majanga Juve isiyoshinda ya mvuruga Allegri. Tumalizie na gazeti Championi Jumatano likipambwa na habari kubwa inasema kisa Yanga, Mo Gomes wakutana fasta. Na habari nyingine nasema Kariakoo Derby, Nabi afunguka atakavyomaliza Simba Sports Club. Aucho Juma Mayele wapewa jukumu zito. Habari nyingine nasema Kanouté Kibu Denis wakimbizwa hospitali. Shida nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Sababu za Kaze kurudi Yanga zatajwa. Na live Carabao Cup leo Jumatano ni Arsenal versus Wimbledon uwanja wa Emirates saa 3:45 usiku. Chelsea versus Aston Villa uwanja ni Stamford Bridge saa 3:45 usiku, na Manchester United versus West Ham uwanja ni Old Trafford saa 3:45 usiku. Mechi zote zikiwa ni live. Ishu ya Morrison kasi yaibuka upya. Basi gazeti hili la Champion Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.